Nipo na my brother Director Shaib. Kama unakumbuka nyimbo yake ambayo alitoa Vipi Boss, ni aje msho, alimshirikisha Whozu, ni ngoma ambayo ilitamba sana Tanzania. By the way, huyu ndo ambaye ameimba Director Shaib, na hii inakuwa ni mara ya pili.
Yeah, mara pili.
Mara ya pili tunakutana.
For sure, Mungu mkubwa.
Mara mwanzo ilikuwa ni Nungwi kama nipaje
Ilikuwa nipaje, ilikuwa kuna uzinduzi wa Zolo.
wa DJ Zoro, yes.
Ya, ni kipindi cha na Baba Levo, marehemu Liko na wengine wepo.
Wengine.
Yeah.
Bwana, miaka inatembea sana.
Miaka natembea na burudani inaendelea.
Nafurahi kukuona hapa.
Apply pia my brother.
Umekuja kwenye usiku wa Zanzibar International Music Awards. Director Shaibu, kumuona hapa kuna sheria gani kwenye tasnia?
Kwa kweli ni jambo ambalo limenivutia mimi kwanza kufika katika hizi sherehe za Zanzibar Music Awards. Na nilikuwa natamani sana nione hichi kitu na nimekiona na kimenivutia. Nimeona watu wamejiandaaje, tamasha limeandaaje, na wasanii wamejiandaaje. Kwa kweli ni kitu cha kuvutia katika Zanzibar Awards. Yep.
Wewe ni mzoefu wa event kama hizo, umeshashiriki sana, na hapa katikati nilisikia sasa hivi unafanya mziki wa international, yani soko lako litakuwa lile international kulinganisha na soko la ndani. Labda kwa experience yako unavyoona na tuzo hizi ambazo zinatoka, ni nini ambacho unahisi labda kama waandaji wangeongeza?
Asante kwa swali zuri. Mimi muda mrefu naweza nikasema nafanya muziki wa international mpaka sasa hizi ndo muziki wangu unaotawala Tanzania, Zanzibar na in all the world. Nikisema hivyo namaanisha kwamba utunzi, uandishi na style ya muziki unafanya vizuri. Namshukuru Mungu kwa hilo, na vijana wanachangamka, wanaonyesha walichokuwa nacho kichwani. So tunafika mbali mpaka sasa hizi ukiangalia watu wanachukua matuzo, watu wanaenda fika mbali, watu wanaongeza vipato vya kutosha kwa sababu utunzi huu ulioanzisha mimi na unafanya kitu kizuri, nashukuru. Lakini na pia naweza kusema katika Music Festival ya Zanzibar na nini wasema, yeah.
Zanzibar International Music Awards.
Ni kitu kizuri sana ambayo nikiangalia kwa saizi, kwa sababu inawapa nguvu waandaaji wa muziki, waimbaji, na ningependa zaidi kategori zao zilivyowekwa zilikuwa ni nzuri, sio mbaya, lakini kuna utata kidogo ambaye huwezi kuwa katika waandaaji wa muziki wa Zanzibari, sijaona hata mmoja, afu wasanii wanapata tuzo, lakini sijaangalia waandaaji wamepata tuzo aina yote.
Kuna vitu kama ange
Sasa najiuliza, huu muziki unatengenezwa Zanzibar au unatengenezwa bara? Ndio hilo swali najiuliza. Okay, waandaaji hawajapata tuzo sawa, lakini wasanii wanapata tuzo. Ndio najiuliza huu muziki unatengenezwa
kwa maana hizo nyimbo ambazo anachukulia tuzo ni nyimbo ambazo zimetengenezwa na waandaji kutoka hapa Zanzibar.
exactly. Nikisema hivyo kwamba waliopata tuzo zote waandaaji wote wametengeneza muziki hapa, maana yake waandaaji wa huu muziki wako hapa, sio bara.
Of course. Ndio.
Lakini sijaona mwandaaji wa hapa akiwa na tuzo, lakini nasikia kuna msanii bora.
Wa hapa kuchukua tuzo.
Sasa najiuliza huyo msanii bora nione basi hata yule producer ambaye anapewe na ile sifa kwamba unafanya, hata kesho na kesho kutwa kuna vipaji vinakuja wajisikie kwamba wanafanya kitu.
Ambaye amefanikisha kwa msanii bora.
Lakini sasa mkianza kuwavunja moyo saizi waandaaji wale wanaandaa muziki huu mnaofanya saizi awards, afu hamuwapi hata wale waandaaji chochote, maana mzee sioni kinachoendelea. You see, maana yake tuangalie pia waandaaji ndio kitu cha msingi, na pia source namba moja wanatufanya sisi tusikilize huo muziki, na sometimes wanawaelekeza hawa wasanii ambao mnawapa namba moja, namba mbili, mnawapa hizo awards.
Yaani wao ndo source namba moja.
So ni kitu kizuri, lakini tukiangalia upande wa pili utapokuja next year, basi kiangaliwe zaidi katika, kwa sababu ukisema uandaaji wa muziki lazima bana, sio nisemeje, katika hiyo tuzo sijaifurahia, lakini ndio ni tuzo ambayo inawezekana.
Okay.
Lakini sawa, wangemtengenezea hata category nyingine kama ya kwake heshima, kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi hii, tumpe heshima hii. Lakini category ya waandaaji wa muziki wa Zanzibar walitakiwa at least tuwaone, tujue ni nani na nani. Ni hilo tu.
Okay, kwa kumalizia chochote kile kutoka katika usiku huu mkubwa kabisa.
Shughuli imeenda vizuri na tusikate moyo wasanii. Mambo nani anayekatisha katika interview jamani?
Okay.
Sio boda boda, tuachane nayo. Okay, ni hivyo, tuangalie ili tamasha linavyokwenda, tuwape moyo vijana wa Zanzibar, tuwape moyo waandaaji wa muziki wa Zanzibar, tusiwakatishe moyo mapema, kwa sababu ni swala zuri lililofanyika na ni endelevu. Kwa maono yangu, Zanzibar International Music Awards imekuja vizuri na inataka ionyeshe uzuri wake zaidi. Hilo tu.
Shukrani sana.
Asante kaka.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo.